Kama tutakuwa kama watoto wadogo kumjua Mungu, kumweka Mungu ndani ya mioyo yetu, tukalea vizuri hawa watoto wetu, Mungu anasema tutaingia kwenye huo ufalme wa mbingu. Tena Mungu akasema, akawakumbatia, akaweka mikono juu ya wale watoto, akawabarikia kwa sababu alipata huruma. Alijawa na huruma ndani yake baada ya kuona watoto wanateseka. Wazazi na walezi, Methali 22:6 anasema mlee mtoto katika njia inayompasa, ili huyu mtoto asiache hata atakapokuwa mzee. Leo hii wazazi na walezi tunalea watoto kawaida, kawaida kabisa. Tunachukulia kama kawaida na tunalea, tunajua tu hawa watoto watakuwa. Lakini ujue kama hautamkunja mtoto ngali ni mbichi, akikua huyu mtoto hawezi kukunjika. Mkunje angali akiwa hivi alivyo, kwa maneno ya Mungu, kwa kumpa uchaji wa ibada ndani mwake, kwa kulisoma neno, imani yake ikae ndani ya Kristo, ili huyu mtoto uweze kumpata hali akiwa mzee, aweze kukutunza mzazi. Leo hii tunaona watoto wengi tunawakuza wakiwa hivi, wakiwa wakubwa sasa, wazazi wameanza kupata BP, pressure, wazazi wanauma. Yaani mtoto usipomkunja vizuri anageuka na kukunja wewe mzazi. Hii tunaiona kwa nafasi, kwa sehemu kubwa sana. Wazazi wengi wanakunjwa na watoto wao. Wazazi wamelaza vitandani, wanaumwa. Ukiuliza kesi kubwa iko kwa mtoto. Watoto wameharibika. Mzazi lazima upate maumivu. Mzazi lazima uumie. Mzazi lazima uteseke. Haleluya. Ndiko Yesu alikoteseka baada ya kuona matokeo ya hapa na hata mzazi anaumia. Haleluya kanisa. Wazazi na walezi tuwakunje watoto wetu angali wadogo, nao wanatutegemea kwa kiwango kikubwa sana. Nao wanategemea neema itokaye kwetu, wapate wazazi wazuri na wapate walezi wazuri.